Benki hazitaki ujue siri hii, na ndiyo maana haujafundishwa shule wala chuoni. Watu wengi wanaamini wakipeleka pesa benki, zile pesa zinakaa tu humo kama hazina, haziguswi. Wanadhani zinahifadhiwa zikingoja mpaka siku utakapozihitaji. Lakini ukweli ni tofauti kabisa. Benki haitunzi tu pesa zako. Wao wanazichukua, wanazigeuza kuwa mtaji wa biashara yao. Wanakopesha watu binafsi na mashirika na wanatoza riba kubwa sana. Hapo ndipo wanapopata faida kubwa. Kama hujui, mfumo huu unaitwa Fractional Reserve Banking. Hii ina maana benki haitunzi pesa zako zote benki moja kwa moja. Kila shilingi unayoipeleka inatumika kuunda mikopo mingi zaidi. Kwa mfano, ukiweka 100,000, benki inaweza kutumia sehemu kubwa ya hiyo pesa kumpa mtu mwingine mkopo. Yaani pesa moja inatumiwa mara nyingi na benki inatengeneza faida kubwa sana. Wewe utapewa interest kidogo tu, labda 2% kwa mwaka, lakini benki wanapata 15% au zaidi. Hivyo pesa zako zinafanya kazi kubwa, lakini faida kubwa anachukua nani? Bila shaka inachukua benki. Ndio maana unaona benki zina majengo makubwa, magari ya kifahari na matangazo kila kona. Pesa zako ndizo zinamaletea hayo yote. Ukweli ni kwamba mfumo umeundwa ili benki zipate faida kubwa, wakati wewe unaambiwa uweke akiba tu. Hawakufundishi jinsi ya kutumia pesa zako kukutengenezea uhuru na kujiimarisha kiuchumi. Na hii hujafundishwa shule, kwa sababu mfumo unataka uendelee kuwa mteja, sio mwekezaji. Asante kwa kunisikiliza.